Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni mwanahabari wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameomba wabunge kutoshurutishwa na serikali ya Kenya Kwanza kupitisha mswada wa nyumba za bei nafuu ambao ameukashifu kuwa usio na manufaa kwa Wakenya kwa sasa, kwani unahujumu kazi za mashirika ya kibinafsi. Mwanahabari wetu George Maringa na uketo wa taarifa hiyo.
Kwa mara nyingine tena, mrengo wa Azimio la Umoja umezidi kukosoa vikali serikali ya William Ruto. Mara hii wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Siku ya Jumapili, Kalonzo alikita kambi katika kaunti ya Meru ambapo alihudhuria ibada ya misa katika kanisa mbalimbali. Kanisa la kwanza likiwa ACK Nchoe eneo la Muthara na baadaye kanisa la African Independent Pentecostal AIPCA iliyoko Kiengo Igembe ya Kati. Kalonzo akidai serikali ya Kenya Kwanza imeteka nyara wabunge kadhaa,
Already parliament mmetekwa nyara, lakini wale timu Azimio ambao mmesalia, kaeni strong, mpinge kabisa mswada huu ambao unaletwa ati housing bill. Nimelala Embu, nimeamka Embu, nikaonyesha housing inaitwa affordable housing, nyumba moja pale 4 point something million. Private sector already are building in huko upande wa Athi River kwingine at 2.9 million, na watu wanaajiriwa kazi kwa wingi. Serikali haiwezi kuwa inajihusisha kwa mambo ya private business. It cannot work.
huku akiomboleza kifo cha aliyekuwa mgombea rais nchini Tanzania Edward Lowassa. Kalonzo ametaka Jaji Mkuu Martha Koome kutohangaishwa.
Chief Justice Martha Koome alipatia watu wa Kenya serikali, sisi tulikuwa tumepinga, akatoa uamuzi, hatukukubaliana nao, lakini tukaajibika. Sasa siingiliwe tena. Chief Justice Martha Koome ni mtoto wa Meru, ni kweli si kweli? Wengine wanasema ni kama kuna wanataka kufanya mswada watoe Martha Koome. Tutaandamana mpaka Maua, mpaka Sekuru, mpaka Meru, Mutindwa, hiyo yote Kakoromoni. Hatutakubali mambo hayo. Kwa hivyo hiyo tunasema hiyo story ikome because you cannot do that.
Baadhi ya viongozi walioandamana na Kalonzo wakiwemo kiongozi wa PNU Peter Munya na mwenzake wa DAP-K Eugene Wamalwa na aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Nyeri Dr. Caroline Karugu wameisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kutotimiza ahadi zao kwa wananchi licha ya kuchukua hatamu za uongozi zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Wamesema wanamuunga mkono Kalonzo Musyoka mwaka 2027 katika kinyang'anyiro cha urais kwani wanaamini ndiye atayekomboa Wakenya. Semi zao zikija siku moja baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusema hana shida kuunga mkono Kalonzo Musyoka.
Then how are we going to change our country? We'll only do so if we can get the right leadership in place. Hiyo ndio leo nataka niwaambie Wakristo wetu wa Nchui, muko na hiyo timu hapa na hamuna habari. That team is here in Chui today in Meru, na sisi tunataka mfungue macho na muweze kuiona. Wale mmejua Bwana Munya, you know his record. Wale mmejua Bwana Kalonzo miaka hii yote amekuwa serikalini, you know his record.
Tunataka hiyo itatuliwe, na wale wataweza hiyo, mimi naona tu ni Azimio, timu ya Azimio ambayo iko hapa leo kiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mipango iko, thinking is there, watu ambao wana utaalamu huo huko, lakini wale wako saa hii clearly you can see agenda yao kuongeza mifuko yao.
Bishop, niko hapa kutubu dhambi za watu wa Central. Watu wa Central ndio wamekuwa, ukisikia maneno ya mlima Kenya ni mbaya, sio wote. Sisi ndio tunaanzanga huko, na Bishop utuombee sana, tuko hapa kutubu, tunasema hatutarudia tena. Sisi ni wale watu walikuwa wanasema dhuraku dhuraku, kumira kumira, na ile hiyo ni kumaanisha dhuraku ni siafu.
Saa hii ile kitu iko dhuraku kwa maisha yetu ni mashida na kilio.
Kwa upande wake, Seneta wa Meru Kathuri Murungi ameomba mrengo wa upinzani kuipa serikali muda wa kutekeleza majukumu yake kwa wananchi.
This is not the time for politics. Sababu saa hii rais amechukua uongozi 1 year ago. Saa hii tumeanza kula. Ati nini tutafanya namna hii, tutaenda mrengo huu. The president is very busy. Na mimi I want to advise him asiingie mambo ya siasa ama kurudishania siasa na wale watu wa upinzani.
George Maringa, TV47.